Mimi Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Geita, ninatazama Geita TV Online. Tazama Geita TV Online kujua nini kinafanyika katika mkoa wako. Shiriki pia katika kuleta mabadiliko makubwa ya Geita mpya.
Kwenye kijiwe fulani hivi cha kutengeneza pikipiki maeneo haya Katoro. Nataka nipige story hivi mitatu na vijana ambao wanapambana mtaani, wanapambana na maisha. Watuambie namna gani ambavyo maisha yanavyokwenda mtaani, yani maisha kitaa yako maeneo haya. Je, tunaenda na kasi ya kazi tu Rais kwa kufanya kazi na kupambana kimaisha. Naitwa Breton Masalu, nyuma ya kamera nimesema Andrew Kambanga. Tafadhali fuatilia mazungumzo haya ambavyo wanapambana na maisha. Bana brother, sasa hizi mzima kabisa.
Salama blaza.
Unaona ile uko kitaa unapambana na maisha nini, mambo yanakwendaje?
Ndio hivyo unavyoona hivyo tunapeleka mdogo mdogo. Ila mambo magumu.
Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Amos John.
Amosi, maisha vipi unavyoona ya unaona ya kucheza na oili namna hii nini kupambana? Hizi ni spare na
Turekebisha pikipiki hapa.
Maisha unaona brother kitani, watu wengine wanalia lia bana, maisha magumu nini ama nini, hamna chapa kabisa mtaani. Wewe kwa pale hali ikoje?
Maisha ndio hivyo, maisha inatakiwa kujituma. Maisha inatakiwa kujituma, sio kwamba unatembea huko baadaye uje uibe, upigwe. Inabidi ujitume wewe mwenyewe.
Yeah. Kwa siku mambo yanakwenda vizuri au sio?
Yanaenda vizuri tu.
Kwa hii hapa ni kwa hii taa hii. Kwa hapa baadaye hapa taa itakuwa fresh, itafungwa
Kuwa fresh, maana inapelekwa pale, inafungwa fresh, inakuwa fresh. Na hii hapa ikishamalizwa ile pale ile nakuja inapachikwa hapo. Fresh, mambo kama fresh.
Au sio? Mtazamaji wa Geita TV Online, kama nilivyokueleza, tuko kitaani tunazungumza na baadhi ya vijana wanaochakalika na maisha, wakipambana kwa nyanja mbalimbali, wanahangaika ili kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli hapa kazi tu. Pengine unalo la kuambia vijana ambao wanakaa tu na kulalamika maisha na magumu, pengine hawachangamkii fursa, labda una neno la kuambia kama kuwashauri pia?
Hapo cha kufanya tu wajitume, wafanye kazi. Watafute kazi wafanye, wajitume.
Unaonaje uongozi wa Rais Magufuli sasa hapa kwa sasa hivi na maisha yanavyokwenda?
Sasa hivi tuseme tu basi tu yani
Maisha yakoje sasa kwa upande au pia unaonaje uongozi wake?
Sasa hivi maisha ndio hivyo tu, tunapeleka mdogo mdogo. Sio tusiseme kwamba ni mabaya sana. Hamna, sio mabaya sana.
Sio. Nikushukuru sana.
Maana unachopata unamshukuru Mungu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sema kabisa.
Safi, niambie.
Kwanza na plaza hapa pengine. Naona unafunga funga nini mashine, mambo yakwendaje hapa?
Safi blaza, kwema.
Mashine nini?
Hii mashine ya sani hiyo.
Sani kwa maana ya pikipiki.
Engine ya sani oji.
Ese? Mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Fresh.
Naona unacheza na oil nini?
Anacheza na block hapa.
Habari brother.
Poa.
Naona nini spana spana? Mambo yanakwenda yani.
Fresh yani kama kawa.
Dakika mbili baadaye kitu inanguruma yani.
Hapo mambo yawe fresh, chuma ikae silencer poa.
Au sio? Nataka tuzungumze maisha yanavyokwenda kitaa, kama ambavyo mnakuta mnahangaika hivi mnapambana na maisha kwa kufunga injini kama hivi ya pikipiki. Sasa nataka tuzungumze maisha ya kitaa yakoje pengine kwa ujumla. Tuanze brother hapa.
Maisha ya kitaa blaza yako vizuri, ni kupambana hivyo hivyo.
Yeah. Okay.
Bora siku zinaenda fresh, uzima upo.
Na sasa kuna watu wako mitaani wanakaa kulalamika, unajua maisha siku hizi ni magumu sana nini, mambo ya kwenda, yani mambo hayaendi hivyo, lakini watu wamekaa vijiweni kule. Pengine sasa una neno la kuambia kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakafanya ili waweze kupambana na maisha mbalimbali kama kitaa.
Maisha majini blaza ya kupambana tu. Ukisema ukae uweze ukafanikiwa. Ndakuwa kupambana kama ilivyo.
Na pengine sasa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli ni serikali hapa kazi tu. Pengine unazungumziaje uongozi wa Rais Magufuli toka ameingia madarakani na kampeni hii hapa kazi tu?
Serikali ya kiongozi Magufuli yapige kazi tu. Ni kupambana tu na hali zetu.
Na lakini uongozi wa Magufuli unaonaje mitaani? Yani
Magufuli uko vizuri.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Jinsi ninavyojikimu mimi kama mimi ninavyojua, maana inanipatia kipato ambacho ninacholizika nacho.
Kwa siku unaweza ukafanya kazi ukapata 15,000 au siku nyingine ukapata shilingi 10,000. Kwa hiyo inanikizi mahitaji yangu jinsi kipato kinavyoingia. Ndio.
Na pengine sasa neno lako kwa vijana ambao kwa mitaani tu ambao wanalalamika tu na kucomplain kwamba bana, unajua maisha siku hizi ni magumu sana kule kitaa, alafu hawajishughulishi na namna yote ile kupambana na maisha. Pengine neno lako ni nini kwa vijana hao?
Kwa vijana wangu bana, mimi nawahamasisha, kinachotakiwa ni kujishughulisha. Shughuli ni nyingi sana na kila mmoja anachagua shughuli anayoifanya. Huwezi kumlazimisha mtu kusukuma toroli. Shughuli ni nyingi sana, kinachotakiwa ni kujishughulisha, sio kulalamika maisha magumu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Familia.
Okay. Maisha yanakwendaje kwa sasa kitaa?
Nimepata kitu, nimeona nini? Unaona blaza lake? Nimetoa kiwanja nini na hati nahitaji kujenga kwa ajili ya toroli. Wengine wanaidharau toroli haina hela, lakini ina hela.
Umejenga kupitia toroli?
Toroli blaza lake. Siwezi nikalaumu sijui toroli haina hela, ina hela kwa sababu bidii.
Namna gani toka umeanza kazi ya kusukuma toroli?
Miaka kama miwili blaza lake.
Sasa pengine mimi leo nataka tuzungumze na baadhi tu ya vijana ambao kama nilivyokueleza kwamba kuna vijana ambao wana nguvu, wana ujuzi, wana kila kitu, lakini wako mitaani tu wanazidi kulalamika, wanaendelea kucomplain kwamba unajua maisha hayako sawa mitaani, lakini hata kujaribu. Na wewe uko mitaani na unafanya kama ulivyosema, umepata vitu mbalimbali kama viwanja. Pengine nini neno lako la kwa vijana hawa ambao wako kijiweni?
Naomba wasione aibu. Kazi ina hela. Sema tu hivyo wanavyoona hivyo wanatudharau sisi wasukuma toroli sijui nini. Kazi ina hela, hii inalipa sana. Lakini tunafanya kazi kwa malengo. Ukijifanya tu sio wewe mjuaji nini, hela imo kwenye matoroli. Watu wanapatiamo, wanapigia mjengo, wanalisha familia, watoto wao wanasomesha nini kwa ajili ya toroli. Naomba vijana kama hao wanavyozungua wanadharau toroli wafanye kazi kama hiyo. Au usifanye hiyo kazi, tafuta kazi nyingine. Lakini ujishughulishe, bidii. Wasikate tamaa. Kazi ipo popote.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sana sana kwa sisi.
Au sio?
Yeah.
Mambo ukifanya kazi mambo yatanyoka tu bwana.
Yeah.
Yeah. Nadhani kuhusiana na swala zima la mpango wa Rais Magufuli, kuzungumza tu na mambo ya kupambana maisha mbalimbali, mishemishe na nini, lakini hatuzungumzia kabisa kwa upande wa namna ambavyo serikali ya Rais Magufuli inavyofanya kazi. Pengine unaonaje kuhusiana na utendakazi wa Rais Magufuli?
Kwa upande wa Rais Magufuli bana yupo vizuri, lakini kwa upande hasa vijana kazi sana alegeze, ila pasipo kujishughulisha pamoja na kujishughulisha alegeze, hela zimeadimika sana. Ndio.
Nase?
Ndio.
Shukrani sana katika hilo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Unajua tuko kitaani, tunazungumza na watu ambao wanapambana na maisha, wanashughulisha kuonyesha kwamba riziki inapatikana. Unajua muda wa kukaa vijiweni na kupiga story alizokuwa na maana, kujadili watu nani kafanya nini, muda huo umekwisha. Hapa sasa hivi ni kufanya kazi tu. Brother, habari za sasa?
Poa tu hali.
Safi kabisa. Maisha ya kitaa yakoje? Hali inakwendaje? Naona huko unapambana na maisha.
Maisha ya kitaa hali ni ngumu kiwastani. Sasa mpaka sasa hivi unavyoniona hapa kazi ni ngumu, yani wateja wapo toka asubuhi.
Lakini angalau basi kwa kufanya hivi, kwa kufika kufungua kijiwe hivi, kupiga kiwi hivi na kufanyaje na kushona viatu, angalau basi riziki inapatikana, sio?
Riziki yenyewe inapatikana lakini sio sana hapa, unaweza ukanani kiuchumi. Ukapanda kiuchumi sio sana. Ila kwa kunani inakizi haja kidogo, sio sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kwa jina naitwa Godfrey Miti, ni diwani ya kata Buseresere. Niwaombe wananchi wanaoizunguka kata Buseresere, Katoro na wilaya ya Chato, mkoa wa Geita, ninawaomba habari mbalimbali zinapatikana Geita TV. Kwa hiyo ni wajibu wetu kufuatilia habari za maendeleo yetu, changamoto zetu kupitia Geita TV. Ni TV ambayo inafuatilia changamoto zilizoko kwenye vijiji, zilizoko kwenye kata, na mimi natumia fursa hii kuwapongeza, ndio TV ya kwanza kutembea katika kata ya Buseresere ikitafuta changamoto zilizopo kwenye maeneo yetu, ikitafuta maendeleo tuliyoyafanya katika kata yetu ili iweze kufanyika na maeneo mengine waweze kujifunza kupitia kata ya Buseresere. Kwa hiyo ni vema kila mwananchi wa Buseresere akaithamini Geita TV.
Kwa ajili ya kupata habari ambazo zinatulenga katika maisha yetu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.